Habari Kadusko.
Mzuri sana mam. Mam, nimesema nikuje tuweze kuomboleza kifo cha msichana wako juu tangu akufe hatujaweza kupatana na wewe. So nikasema nikuje nikuambie pole, hadi nimekuletea zawadi. Yes, ni kiatu moja, ilikuwa nikuletea viatu mbili lakini moja imepotelea kwa njia. Nikasema juu nilikuwa nimebeba nikuletee tu. Unaweza vaa kiatu moja leo mguu ya left, kesho pia unavaa mguu ya right, unaenda ukibadilisha tu hivyo.
Asante.
Karibu sana mam. Mam, kusema ukweli kifo cha msichana wako pia mi kimeniumiza kijuu. Nilikuwa napenda Risper, but unfortunately akaipa dunia kisogo na akaiwachia makeup.
God have mercy upon us.
Nilikuwa nampenda sana to a point that hata nilikuwa nimepropose nataka kumuoa. Na hata unajua vizuri mahari pia nimeleta. Juu msichana wako amekufa, mi hata naona ni kama mtarudisha mahari juu. Sasa kwani nitaoa upepo? Pole pole. Pole mama. Pole kwa hayo, ni mdomo wangu. So kama venye nilikuwa nasema mam, Risper nampenda. Na kusema ukweli for the last 3 days imekuwa ikiniuma, yani sijakuwa nikikaa na amani. Sijakuwa nikikula, sijakuwa nikilala, kuoga imekuwa ngumu. Yani hata kutusi watu, nashindwa hata kutusi, kusema dog inanishinda. Yani it has been so challenging to me, hata kuibia watu inanishinda mam. Mbona Mungu achukue Risper?
Utakufa utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Risper hata hakuwa amekosea mtu. Risper alikuwa msichana anapenda watu. Hata nashindwa mbona Mungu anachukuanga wale watu wazuri? Mbona Mungu achukue Risper? Juu Risper hakuwa amekosea mtu. Risper alikuwa anaenda church, Risper alikuwa anakatia watu sukuma. Yaani Risper alikuwa anafanyia watu vitu mzuri mzuri, anaenda children's home. Mbona akufe? God, where do you take those people that
Kadusko, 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 tulia, tulia. Lazima ujipe nguvu. Lazima ujipe nguvu. Tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo.
Nitajipa nguvu mam. But kusema ukweli, sitaisahau Risper because Risper was everything to me. Yani Risper was the love of my life. Risper, she was the only camera in my phone. Risper was the only zip in my trouser. Risper was the only network that connected me to the air that I breathe. Si hata nashindwa nitakuwa napumua nini juu hakuna network, hakuna connection. Mbona Mungu achukue Risper? Mbona Mungu anachukuanga watu wazuri? Si angenichukua na venye nimeibia watu. Kai.
Kadusko,
It's not fair ma, hapa, it's not fair.
lazima tujipe nguvu. And I know how it feels kwa sababu jue hata Risper ni mtoto wangu. Hata mimi ninaumia. Lakini relax. Mungu mwenyewe, Mungu peke yake ndiye anajua sababu ya kumchukua.
Kicks, okay, nita relax mam, pia uta relax, lakini uchungu haitawaisha kwa mioyo yetu mam. Uchungu haitawaisha, hata pia kwa moyo wako uchungu haitawaisha. Na ndio maana mimi niliamua kwenda kwa mchawi kumuuliza kama kuna kitu tunaweza fanya tufufue Risper, ndio uchungu iniondokee.
Ati ukafanya nini?
Nilienda kwa mchawi kumuuliza kama kuna kitu tunaweza fanya tufufue Risper, na kibati mzuri nikapata solution. Alinipatia hii dawa, akaniambia hii dawa inaitwa fufua. Aliniambia tuende mochari tukunyishe Risper na atafufuka.
Kadusko, hebu chukua hii uchawi upeleke nje. Toa hii uchawi kwa nyumba yangu.
Mam, hii ni uchawi lakini inaweza fufua Risper. Nilikuwa nataka tuende mochari tukamfufue.
Kadusko, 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 Kadusko. Eh? Hebu amini hivi, Risper amekufa. She is dead. Kuf kuf. Na hakuna kitu itamrudisha kwa uhai tena.
Okay, Risper amekufa lakini mamua mganga ako na nguvu. Aliniambia nimwamini.
Kadusko, hebu toka.
Ma.
Peleka hiyo uchawi kwa nyumba yako. Kadusko, unajua vizuri sana.
I do not believe in witchcraft. Amka haraka.
Twende tu mochari guy.
Amka. Amka.
Unajua tafadhali mama haki.
Amka Kadusko, nitakugonga wewe. Amka.
Hakuna haja ya vitu.
Amka. Amka haraka.
Sasa ungeacha tu.
Toka. Kadusko, peleka hiyo uchawi kwa nyumba yako.
Ungeacha acha tuende kwa mchawi tukajaribu haki.
Ah ah.
Aka dawa katasaidia.
Toka. Wewe, wewe.
Tunataka Rispa arudi.
Nimekwambia nitakugonga.
Sasa ona mama, acha tuende kwa mchawi.
Wewe enda. Ah, enda.
Sasa mbona unakataa haki?
Enda hapo.
Mama Rispa, kuna solution.
Enda huko, sitaki kukuona, sitaki hata kukusikia. Nikusahau vile nitasahau Rispa wangu.
Sasa unakataa tufufue msichana wako nikuoe. Pole, pole shosh.
Yaani mtu amekaa vizuri sana, hana shida yoyote. Yaani mtu amekaa vizuri, ameamini, ameamini ile ameamini. Lakini mtu anatoka tu kule ayoko ili amsumbue roho. Si ndio? Shetani nakwambia umeshindwa, umeshindwa. Hapa hujapata kitu yoyote. Ngoja arudi tena ataona vile nitamfanya.
Mama Rispa anaweza jikataa tuende mochari tukafufue msichana wake. Sasa itabidi nimeenda mochari peke yangu nikafufue Rispa. Jumia kuna venye naweza ishi bila Rispa. I cannot live alone. Even if I have a liver, there's no way I can live alone. Mama Rispa angekubali tuende naye mochari, ingekuwa rahisi kuingia huko ndani. Juu Morticians wangemkubalisha ingie juu ni Mama Rispa. Lakini mimi hakuna venye atanikubalisha niingie ndani ya mochari. So I have to sneak into the mortuary. Lazima niingie huko ndani. Lazima niingie huko ndani nikafufue girlfriend yangu na haka kadawa. Rispa ndio mbavu yangu. Hata kama anakuanga na ukumbavu, yeye ni mbavu yangu, she's my rib. Lazima nimfufue na haka kadawa kanaitwa fufua. Lazima. I'm not living alone. Hizi mili zinanuka miguu. Rispa! Rispa! Rispa babe! Guy, nimeona. Ako uchi, nimeona. Mama nisikie. Babe! Babe! Rispa sweetheart, babe. Babe, my love. Babe! Babe, usijali, nakufufua saa hii. Lazima nikufufue. Basi acha ningoje. Mganga aliniambia ningoje dakika moja alafu atafufuka. I can't believe that my sweetheart is going to be alive again. Can't believe it. Una alikufa akicheka. Ati Onjiri. Onjiri pia alituacha. Timothy. Na watu wamekufa na miguu refu refu. Anaweza kanyagia story yao. Hii si mguu ya kawaida. Yaani kama alikuwa couples wamewekwa pamoja. Babe. Si niliambia ningoje dakika moja, dakika moja imeshaisha. Babe. Babe. Hey, mbona amki? Babe. Hai. Ama Mama Rispa alikuwa anasema ukweli. Hata hakuna uchawi inaweza fufua mtu. Guy. Isikuwa mganga alinidanganya haki. Babe. Huyu mganga alinidanganya. Huyu mganga anakaa aje? Babe. Yaani nimeriski hivi vyote nikuje nifanye kazi ya bure. Huyu Mganga alinidanganya. Babe. Kai. Babe. Yaani nimeweza time yangu nikikuja kwa hii mochari. Babe.